A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukum Allah. Leo anwani ya kipindi changu kinaitwa Tihabul Marara. Oh, no. Inaitwa kipindi changu leo hii kwa idhini yake tabaraka wa taala kinaitwa Tihabul Kabidi. Inaitwa Tihabul Kabidi. Anwani inaitwa Tihabul Kabidi kwa maana ya tunaita hepatitis, yani homa ya ini, ndilo tunalolikusudia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kabla sijaendelea kulifafanua hili, ni kuombe hapo chini ya video yako katika simu yako hiyo, upande wako wa kulia chini pale pameandikwa subscribe. Basi ni kuombe yalla yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurahimu kwa kufanya hivyo, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha tena itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wana familia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri itakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa katika TV yetu hii. Ikhwani, tihabul kabidi alif, yani tunasema hepatitis A. Hepatitis A yani ni aina ya homa za ini, zipo nyingi sana. Kuna homa ya ini A, homa ya ini B, homa ya ini C, homa hivyo, yani katika hali za namna hiyo. Lakini kwa leo tunaanza na homa ya ini A, yani tihabul kabidi alfu o hepatitis A, ambayo tunasema tihabul kabidi A alfu, yani maumivu au shida zinazotokana na homa ya ini A. Anasema huwa isabati shadidati aladhawiya tahduthu fil kabidi, ni maumivu au ni shida za aina mbalimbali zinazoanzishwa kutokana na maambukizi ambayo yanatokea katika ini la mwanadamu. Wayusabibu virus iltihabi lkabidi, basi hapo hutokelezea virus wa aina mbalimbali, virus wa maumivu ya aina mbalimbali, virus wanaoshambulia ini lako ambao wanaitwa virus A. Watajdur الإشارات إلى أن هذه فيروس هو أحد أنواع فيروسات التهاب الكبد المتعددة التي تسبب التهاب الكبد. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo kitaalamu ni ishara tosha ya kujulisha kwamba virusi hawa ni moja ya aina ya virus wengine ambao huleta maumivu na shida mbalimbali katika ini la mwanadamu, na kitendo hicho basi kitasababisha shida za aina mbalimbali kuja kutokelezea baada ya wewe kuwa umeshapata maambukizi ya virusi wa namna hiyo katika hali hizo. Sasa waqad tu'thir ala qudrati alkabid ala alamal, hapo virusi hao wanapotokelezea kwako na kuja kuathiri ini lako au maini yako, Ndipo na hapo pia patatokea pia kitu kingine ambacho ni upungufu wa utendaji kazi wa ini lako. Yaani kama ini lako linakuwa linafanya kazi kwa 100%, maana yake litapungua utendaji wake, sawa na kusema linaweza likafanya ini kazi yake kwa 70% au hata 50%. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, na anasema watahduthu lisabati biitihabi lkabidi alif ala arjah natijati tanawulu taami au sharabi almulawatha. Asema na mara nyingi pia hutokelezea hao virus nao wana sababu ya mtu kumjia katika mwili wake. Zipo sababu ambazo mojawapo zimeelezwa kama vile matumizi ya chakula au matumizi ya vinywaji ambavyo vilivyokuwa ni vichafu, vinywaji vichafu, vyakula vichafu. Kwa maana uchafu tunaozungumza ni kama ni unakuta mfano mtu ametengeneza juisi, lakini matengenezo, mwanzo wa utengenezaji wa ile juisi mpaka kufika kwa mlaji, asili yake yani hakuna usafi ulioandaliwa katika hali za namna hiyo. Kwa hii ni moja ambazo zinazopelekea mtu kupatwa na hepatitis kwa maana ya homa ya ini, na mtu huyu akawa na shida za namna hiyo, na hasa homa ya ini A, type A tunaweza kusema kwa lugha ya namna hiyo. Au natijat almukhalatati allasiqati bishakhsin au shay'in hamil almardi, au pia mtu anaweza akapatwa na homa ya ini kwa kushikamana au kwa kugusa kitu ambacho kilichoguswa na mtu ambaye tayari anayo homa ya ini, au kushikamana na mtu ambaye tayari yeye anaye homa ya ini, au kuambatana au kulala pamoja na mtu ambaye ana homa ya ini, au kusafiri naye siti moja, yani vyovyote vile, almradi ile hewa zikawa zinakutana, ikawa ni moja sababu ya mtu kuambukizwa hepatitis kwa maana ya homa ya ini au tihab alkabidi alifu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo la tahtaju alhalati almutawassitati min ittihab alkabidi ila khudu'i liilaj. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo hakuhitajiki chochote kitu ambacho kinaweza kwenda kufanyika baada ya mtu kuwa ameambukizwa hii tihabu alkabidi alifu au hepatitis au homa ya ini. Maana yake bali huyu mtu anatakiwa aende akapate ponyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu kama ponyo ukiacha kumtibia huyu mtu anaweza akapoteza maisha yake. Na sisi kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa namna ambavyo tumevyofundishwa na wanawazuoni wa sunna, namna gani tunaweza tukatibia tatizo kama hili, nasi tukakuandalia dawa yetu hii inaitwa hepatitis. Kwa hiyo waweza kuniambia tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa yako inaitwa hepatitis. Nitakuwa nimeshakwisha kuelewa, kwa maana unahitaji dawa ya kwenda kutibia homa ya ini, unahitaji dawa ya kwenda kutibia virus wanaoshambulia ini lako, na hatimaye urudie katika hali iliyokuwa nzuri na mustawa wake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, al-a'rad ni dalili gani ambazo zitakuonyeshea au zitakuashiria ya kwamba wewe umepatwa na hepatitis, au ni dalili gani ambazo wewe zitakujulisha kwamba nduguyo ana kitu kinachomsumbua ambacho ni hepatitis au homa ya ini au virus wa ini, au kwa jina lingine tunaita tihabu el-kabdi alif. Nasema wanawazuoni wa sunna kitaalamu wanatufundisha, nasema la tadhhiru a'radi virusi ittihabi al-kabd adat illa ba'da an takuna qad asabta bilfirusi mundhu bid'a asabi'i. Anasema mara nyingi sana hii homa ya ini haidhihiri mara kwa mara ila baada ya kwamba umekwisha patwa na wale virus wenyewe, na wale virus wakadumu kwako kwa muda wa mawiki kadhaa mbele. Yani sio kwamba umepatwa leo leo na leo leo tayari zile dalili zikaweza kutokelezea, la hasha, bali unaweza ukapatwa na virus hao na ukadumu wiki ya kwanza, wiki ya pili, ya tatu, ndiyo ikaanza kudhihiri na kuendelea huko mbele katika hali za namna hiyo. Asema ghaira anna al-a'rad la tadhhir ala jamii al-ashkhas alladhina yusabuna bi virus iltihab al-kabidi. Ni tofauti, yani watu wametofautiana katika hali ya kupatwa na tatizo hili. Wapo wengine wanachelewa, tunasema wiki mbili, wiki moja, wengine wanachelewa mpaka mwezi pia anaweza kafikisha, kisha ndipo ile hali ikaja kumtokelezea kwa dalili za aina mbalimbali. Sasa unapoziona hizi dalili nitakuja kukutajia, maana yake rudisha nyuma huko siku za nyuma, yani umeshakwisha patwa na wadudu hawa au virusi hawa kuanzia wiki kadhaa huko nyuma, kabla ya wewe kuja kujigundua katika hali za namna hiyo. Sasa zipo dalili ambazo zinazoweza kuambatana na wewe. Ya kwanza katika hizo dalili tunasema irhaq wa dhu'fi ghairi mutaada, kupatwa na ile irhaq, lakini pia kupatwa na ile dhu'fi ambayo isiyokuwa ya kawaida, ukawa ni mdhaifu dhaifu tu wa mwili, kwa sababu ini ni kiungo muhimu sana katika maisha yako. Sasa ini inapokuja kupoteza ile hali yake ya kawaida, utendaji wake, lazima wewe utadhoofu. Hii ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili ya mtu aliyepatwa na tihab alkabidi alif, yani hepatitis A, tunasema alghithyani walqai walishali almufajaa. Mtu huyu dalili yake ya pili atakuwa na kichefuchefu, kutapika, kuharisha, kwa yani hali hizo zitamtokelezea ghafla ghafla. Yani sio kile kitu ambacho labda alianza akaumwaumwa akajiona ameumwaumwa kisha akatokelezewa na hali hiyo, la hasha, bali ni siku hiyo hiyo na siku hiyo ukajiona umeanza kuwa ni mtu wa kutapika tapika tu, kwani mimi hii hali imetokana na nini? Ukajiona mtu ni kichefuchefu kichefuchefu, unajiuliza hii hali kwa sababu ya nini? Kumbe wiki tatu nyuma huko nne tayari ushapatwa na virusi wa hepatitis A. Kisha dalili ya tatu tunasema al-ihsasi bialami au adami raha fi batni khasatan fi juz'i uluwi al-ayman tahta al-adla'i sufli walladhi yakunu a'la al-kabidi. Sikia hiyo dalili ya tatu, tunasema kwamba mtu kujijua kwamba unayo homa ya ini ni ile kuhisi al-ihsas, yani tunasema kuhisi maumivu makali au kukosa raha maeneo ya tumbo lako, yani tumbo lako unalihisi halina raha, yani haliko sawa, yani tunasema tumbo lako unalihisi halipo sawa, au tumbo lako unalihisi linakuwa na maumivu makali katika hali za namna hiyo. Tena hasatan hasa hasa fi juz'i uluwi al-ayman, eneo la juu la tumbo yako upande wako wa kulia, huku unakuwa unahisi haiko sawa. Tena tahta al-adla'i sufliya, katika mbavu zako za chini, yani tumboni kwako upande wa kulia karibu na mbavu za ndogo za kuliani. Walladhi yakunu a'la al-kabdi, na hata hivyo inaweza ikaenda maumivu hayo au kuto kuhisi vizuri mpaka eneo la juu la ini zako zenyewe ukahisi kitu cha namna hiyo. Basi hapo ni dalili tosha ya kujulisha kwamba umepatwa na tatizo la hepatitis A, yani tihabu al-kabidi alif, au tunasema homa ya ini. Kwa hiyo waweza kupata dawa yetu hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa bora, ni dawa nzuri na ina maelekezo ya kila kitu. Na hapa nimeelekeza hizi dalili ninazozitaja hapa, pia nimezielekeza hapa kwa mgonjwa pia atakapopata dawa hii, maana yake na hizi dalili ataweza kuziona. Lakini pia tukaweza kuweka na maelezo ya namna gani ataenda kutumia huyu mgonjwa wetu. Hii ni chupa ya homa ya ini, lakini hii ina wenza wake ambao kwenda kukamilisha dozi yake kamili na kumfanya ndugu yetu abakie salama kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, insha Allah. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya nne ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na hepatitis Anayesumbuliwa na homa ya ini au virus wa ini au tihabil kabidi alifu, tunasema barazi shahib au ramad laun, ni mtu kuwa anaenda chooni akapata choo, lakini kile choo chake kikawa kimejaa mafuta mengi au kikawa kina rangi ambayo si ya kawaida. Tunajua choo mara nyingi kinakuwa ni cha njano, cha asili kabisa. Ni choo cha asili kinakuwa ni cha njano. Kwa nini kinakuwa ni cha njano? Kwa sababu umekula dona lako, dona ni jeupe, umekula dona lako, lakini ukienda kupata haja kubwa ile haja kubwa inakuwa ni ya manjano. Kwa nini? Ni kwa sababu maji kutoka kwenye nyongo ni maji ya manjano ambayo yanatemwa kwa ajili ya kuleta usagaji uliokuwa mzuri, na hatimaye kile kinachosagwa kinakuwa ni cha njano na unapokitoa kinakuwa ni cha njano. Sasa utakapokuwa unapata haja kubwa halafu si cha njano, yani cha rangi nyingine, hilo pia ni tatizo ambalo linalotokana na hepatitis, ambao ni virus wa ini au homa ya ini, au kwa lugha yetu tunaita tihabul kabidi alfu, katika hali za namna hiyo. Dalili ya tano ya kumjua mtu ambaye anasumbuliwa na homa ya ini hepatitis, tunasema fuqudani shihia, kwamba mtu huyu atakuwa na tatizo la kukosa hamu ya kula katika hali za namna kama hiyo. Dalili ya sita tunasema homa el-khafifa, mtu huyu atakuwa na homa zile za mbali, yani mtu mwenye homa ya mbali huwa hajisikii vyema, lakini shughuli anazifanya, kazi zake anazifanya za hapa na pale, lakini automatically mwili wake anaujua, anaanza mimi kwa kweli siko sawa, yani nahisi kama kijihoma homa kinanitembelea tembelea, vitu vya namna hiyo. Hii ni dalili ya kujua kwamba una virus wa ini. Ama dalili ya saba tunasema baulu edakina, haja ndogo iliyopitiliza rangi yake. Kuta mtu anapata haja ndogo nyekundu, unasema hii vipi? Mpaka unajishangaa mwenyewe katika hali za namna hiyo. Lakini pia dalili ya nane tunasema isfrari gildi wa bayadhi ila ainaini, asema ni ile hali ya kupa ngozi yako, kama sisi Waswahili ngozi zetu hizi, lakini utaikuta hii ngozi na imebadilika, yani imepata kama mnyauko na kubadilika ule urangi yake asili, yani ni rangi ambayo inakuwa imechuja katika hali za namna hiyo. Lakini wabayadha ainaini, unakuta macho yake meupe, yani meupe imepitiliza kiwango, yani sio ule weupe wa kawaida, lakini ni weupe uliopita kiwango. Unajua kwamba huyu ana tatizo la ini. Na hali hizo kitaalamu kwa lugha yetu tunaita yarqani, yani mardhu yarqani. Mardhu yarqani ndio bayadhu alainaini, isfiral gildi, yani macho yanakuwa meupe sana, ngozi inakuwa imetoweka ile asili yake ya rangi yake, ujumla wake tunaita yarqani katika hali za namna hiyo. Kwa yote haya tunasema itaenda kukutokelezea baada ya wewe kuwa umepatwa na hepatitis au virus, tihabu elkabidi alifu au virus wa ini, au tunaweza kusema homa ya ini katika hali za namna hiyo. Jipatie dawa yako hii hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ni dawa bora, nimeiandaa kwa weledi mkubwa, nimeiandaa kwa kufata taaluma tulizokwisha pewa. Tumefuata taaluma namna gani wenzetu waliotangulia waja wema walivyoweza kutibia katika hali za namna hiyo. Na jambo hili la kutibia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifundisha akasema, tadawau ibadullah, tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Yani wewe usikae mimi tapona tu inshallah, mimi tapona tu inshallah. Tiba, chukua tiba katika hali za namna hiyo. Na maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema likuli dai dawa fa idha usiba dau dawa baria biidhnillah, kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake, wallahi kwa idhini yake Mwenyezi Mungu unapona katika hali za namna hiyo. Ikhwani, nimalizie nukta hizi kadhaa zilizobakia. Tunasema dalili nyingine, tunasema hukatun shadid, ni mtu kuwa na miwasho ya aina mbalimbali, kuwa na miwashawasha na nini, kumbe asili ni kwenye ini lake, na asili la hiyo ini ni kwa sababu ya virusi wanaoshambulia ini lake, na hata hivyo ini limekwisha poteza uwezo wake wa utendaji wake wa kazi zake za kila siku katika ada yake, na hivyo kiwango chake kimeshuka, na hatimaye sasa unaanza kuwa unajikunakuna Mwilini. Lakini dalili nyingine alamul batni, kuwa na maumivu ya tumbo, au dalili nyingine tunasema dhuhuru dami fi barazin au alqai. Ni dalili ya mwisho ambayo naifungia leo, tunasema ni kudhihiri damu katika baraz, yani katika choo chako unachojisaidia, yani unajisaidia choo halafu choo chako kinakuwa kimeambatana na damu. Lakini pia dalili nyingine ambayo unasema ni qai, yani matapishi, unatapika lakini matapishi yale yanakuwa yameambatana na damu. Yote hii ni dalili tosha ya kukujulisha kwamba una tatizo la hepatitis. Zipo sababu nyingi sana ambazo ningeweza kuzielezea zinazopelekea tatizo la hepatitis. Mathalan, kwa haraka haraka tu nimalizie kulingana na muda tena ambao haunitoshelezi. Sababu zinazompelekea mtu kupatwa na homa ya ini ni nini? Ya kwanza tunasema tanawulu taamin taamul ma'ahu shakhsi musabe bivirus walam yaghsil yadahu jayidan ba'da istikhdami almarhad. Sema ni kutumia ulaji wa chakula ambacho kimetengenezwa na mtu ambaye aliyekwisha patwa na vairasi hawa wa hepatitis. Kisha yule mtu kabla hajatengeneza kile chakula mikono yake alikuwa hajainawa, na hasa hasa baada ya kutoka kuitumikisha, kama katoka chooni, katoka haja ndogo, kapiga makamasi, hakusafisha mikono yake vyema, akaenda kuanza kukatakata nyanya, kukata vitunguu, na hatimaye akapika chakula na mtu mwingine akaenda akala, na hatimaye akaambukizwa vairasi hawa. Hii ni sababu ya kwanza. Ama sababu nyingine tunasema shurub almai mulawath, ni kunywa maji machafu. Tunaposema maji machafu, yani isieleweke tu yale maji ya mitaro kwamba ndo maji machafu au maji umefulia nguo ndo maji machafu, bali hata haya mengine ambayo ni ya kawaida ya bombani kabisa, lakini pengine yakawa na virus wa aina mbalimbali ambayo haipo katika viwango, pia ni moja ya sababu ya kupelekea kupatwa na virus wa ini. Ama sababu nyingine tunasema tanawulu al-asmaki al-qashriya ghairi mathur allati kanat ta'ishi fi al-miyah mulawwathat bisarf sihi. Asema ni kutumia samaki, matumizi ya chakula cha samaki. Wewe uko unakula samaki, na hasa samaki wenyewe samaki wa magamba, tena samaki hawa waliovuliwa au waliokuwa wakiishi katika maji machafu, madimbwi, matakataka, ndio samaki anakata. Wewe ukaenda kutupia na ndoano kule, mara umemvua ukaenda kumtumia katika hali za namna hiyo. Hii ni moja ya kupatwa na maradhi virus wa ini. Ama sababu nyingine ambayo ni kuu tunasema mukhalatat lasiqa lishakhs hamil alvirus hatta walau lam yakun hunaka a'rad dhahirat ala hadha ash-shakhs. Asema ni wewe kuambatana na mtu ambaye tayari amebeba virusi wa ini, hata kama yule mtu aliyebeba virusi vya ini bado hajadhihirikiwa na dalili yoyote ya kumtambulisha kwamba anaugua maradhi ya hepatitis. Lakini pia ni ugonjwa hatari sana ninaokuelezea huu, ni ugonjwa ambao hautaki masahara ya aina yoyote ile. Mwahishe mgonjwa wako pahala palipokuwa salama ili aweze kupata tiba yake. Na sisi tumekwisha kuiandaa hizi tiba, ni bora sana sana zaidi ya sana. Cha msingi tu tunabakia na maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema, basi ugonjwa huo unapona. Naamini basi, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu dawa hii iende ikawaponye watu kwa idhini yake Rahmani, insha Allah. Ikhwani, sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo uliopo Dar es Salaam, karibu sana, unaweza kuipata dawa hii kwa wepesi na rahisi zaidi. Na wewe uliopo mikoani, wilayani, popote pale ulipo, Tanzania yetu inafikika. Naomba uniambie wapi ulipo, toa oda yako nikupatie dozi nzima ya dawa hii ya hepatitis. Lakini kama wewe upo nchi za nje, basi tunaweza kukusaidia ili kuweza kuondosha madhara katika ini lako. Inshallah, mimi nikutakie kula kheri na fanaka tele, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.